Ambacho mmeshindwa ni mimba za watoto wetu. Binti amemaliza la saba au bado yuko la saba, ni mmeshampa mimba. Uongo uwe kweli? Acheni watoto wa kike wasome kama wa kiume. Watoto wa kike wakisoma wanatija kuliko wa kiume. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hapa mambo hapa yaliyo kitu baya kabisa. Ah, ipo mheshimiwa diwani anawatetea. Mimi sinapata ratiba ripoti naziona. Acheni watoto wa kike wasome, sawa?
Ndio.
Mimi niwaambie sisi wanaume na tunajua kabisa mtoto wa kike ndiye mtu wa mstari wa mbele kutunza wazazi kuliko sisi wanaume. Sisi wanaume tukishaoa huwa tunageuka kwa wakwe. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini wakina mama hata aolewe wapi atahakikisha anatengeneza mazingira hata ya kubana hela ya mboga irudi kwa nani? Kwa wazazi. Mimi nikiambiwa sasa hivi babangu anaumwa alafu baba mkwe anataka hela ya nyama, napeleka wapi kwanza? Kwa baba mkwe. Lakini anayonifanya nipeleke kwa baba mkwe ni nani? Si mke wangu. Sasa mkisomesha wale wake wakawa wengi, tukawaoa, wakaenda mambo yao yakawanyokea, hela watapeleka wapi? Sasa nyinyi shida yenu nini? Hamjui kunyosha mambo? Eh? Mbona mnaniangusha? Eti akina mama. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Jamaa huyu anasema, "Lo, hivi kweli eh?" Ndio ukweli wenyewe. Somesheni watoto wa kike, msiwaache nyuma. Wakisoma, wakienda huko duniani, watatuleta sisi wengi huku. Wakituleta huku wengi, mambo yatakuwa yanakaa nini? Sawa. Msiache hayo. Mwisho jamani, najua mnatamani niendelee kuongea. Sasa na mimi ndio nahitimisha. Asanteni kwa kunipokea. Ngoja nitenge muda wa kuwahi darajani. Nimeambiwa hapa tunatakiwa tuweke jiwe la msingi. Lakini mkurugenzi nasisitiza, jiwe la msingi maana yake tarehe 30 mwezi wa 10 kila kitu kiwe kimekamilika. Kiwe kimefanya nini?
Kamilika.
Basi tarehe 30 mwezi wa 10 tutazungumza na DC. DC akitualika tutamsindikiza. Akituambia natosha tutakwambia sasa hebu nenda tuone na sisi matokeo, au sio? Kila la heri. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.